Kwa shimo la kisima kile, malaika akitibua maji hawezi akaingia kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu anataka apembelezwe, ambiwe Bwana. Malaika akuja mwambie Bwana, leo tumetumwa kwa ajili ya Ambie jirani sio hivyo, mwambie sio hivyo, sio hivyo, mwambie angalau kwa ukali kidogo, sio hivyo.
Hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo.
Haleluya, haleluya. Anakata cheti good years, sio kwamba ako nje, ako ndani, ako karibu na kisima hicho, lakini maji yakitibuliwa, mwingine anatoka nyuma anaanguka ndani. Huyo mtu amefananishwa na wewe leo ndani ya nyumba ya Bwana. Mwingine anatoka nyuma anaokolewa, lakini wewe bado uko pale. Mwingine anatoka nyuma anapata kazi, wewe upati kazi. Mwingine anatoka nyuma anainuliwa, anapata ndoa na wewe upati.
Amen.
Ni kwa sababu ya kuzoea. Sasa kuanzia leo Bwana amesema leo ukisonga mbele, nasema ulio ukisonga mbele, nasema ulio ukisonga mbele, utaona ushindi wa Bwana. Elia ukisonga mbele, utaona kuinuliwa.
Amen.
Elia ukisonga mbele, utaona manifestation ya Bwana ndani ya maisha yako. Kama unanielewa, pea Bwana sadaka ya makofi. Amen. Amen. Watu wanasema Yesu ni Bwana, wao wanasema Yesu ni Bwana, lakini matokeo ya watu hao wawili ni tofauti. Sema kuanzia leo nimekataa hiyo
Kuanzia leo nimekataa hiyo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Ah, haleluya. Tunafananishwa na watu wengine ambao Bwana amewatoa kwa utumwa, wanarudi wanaambia Musa, Bwana wewe tusizoeane. Penye umetutoa tulikuwa tunakula, tunakunywa, tunavaa, hata kama tulikuwa tunapigwa, lakini tulikuwa tunakula. Hata kule kuna makaburi bwana, mbona unatuleta jangwani tukufia huku?
Ambia jirani lia ukisonga bana.
Lia ukisonga mbele.
Amen. Oh, huduma imekuwa ngumu, niko tu na washirika wawili. Kwani Mungu alikutuma kwa mataifa ama alikutuma kwa washirika? Amen. Amen. Ulituma kwa washirika, kwa mataifa.
Mataifa.
Bwana Yesu atukuzwe. Hata wabaki huyo, nitahubiri nikisonga mbele.
Amen.
Hata wewe ukikataa kusikiliza injili hii, kuna yule ambaye anasikia.
Amen.
Ah, injili haikombelezwi bwana, injili inapeanwa, uchukue ama uache.
Mambo ni ngapi?
Receive it or deny it. Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Kwa vitu vingine kama mshirika tunaweza kupombereza kanisa, lakini ikifika ni kwa injili, mapomberezo wachana naye. Haleluya. Ni mbichi.
Kula hivyo, imeiva kula hivyo, ni moto kunywa hivyo, ni baridi pokea hivyo.
Kutoka 14, 15 na 16. Nataka nimalize tu niende. Watu ukiniangalia ni kama unanipiga mawe. Hiyo mawe nimekosa mahali pa kujenga, nitupie haraka haraka.
Kutoka 14.
15 na 16.
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele
Waambie wana wa Israeli waendelee,
mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
nawe inua fimbo yako ukanyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Mtu aseme amen.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Eti Bwana anamwambia Musa ya kwamba usinililie mimi, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Hapo ndio kuna ujumbe ambao nimekuletea, unasema ya kwamba endelea mbele. Endelea kumlilia Mungu ukisonga.
Mbele.
Anasema endelea kulilia Mungu ukisonga.
Mbele.
Kuna vitu vinafanyika kwa maisha yako, Ukiangalia nyuma kwenye umetoka ndio hatari, na mbele kwenye unaenda ndio hakuna solution. Unaanza kunung'unika na unakaa mahali pamoja. Wacha kunung'unika, endelea kumlilia Mungu, angalau ukipiga hatua, maana katika kupiga hatua ndio Bwana anachukua mwelekeo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. 15 Mungu anamwambia Musa bila solution, anamwambia kwa nini unanililia?
Mwambie waende mbele.
16 ndio tunakuja tunapata solution.
Kwa hivyo tukae kwanza kwa 15. Anasema muache kunililia, mfanyeje?
Mwende mbele.
Ai, kwani mimi ndio naelewa maandiko pekee yangu? Wewe umeielewa hivi? Inasema hivi ama yangu ninasema vibaya? Amen. Anasema ufanyeje? Wacha kunililia, fanya nini?
Musa naye anaangalia anashindwa, ai, hata kama Mungu anasema nisimulilie au tusimulilie, anasema tusonge mbele. Si ni bahari ya Shamu hii? Si hii ni bahari? Na huku nyuma si Farao amekuja na majeshi yake, ananiambia nisonge mbele namna gani? Lakini akasema sasa Bwana, kwa sababu umesema. Akawa na moyo kama wa Petro, anamwambia Yesu, kwa sababu ya neno lako nitasonga mbele. Anaamua kuchukua hatua, anawaambia hey, wana Israeli, kujeni, kujeni. Wengine walikuwa wanamfuata Musa, lakini wamevunjika moyo, wanajiuliza huyo jamaa ana akili timamu kweli? Huyo mtu anajielewa? Mbele kuna bahari, anatuambia twende wapi?
Bwana anamwambia ukifika kwa bahari weka fimbo, watapita ndani ya bahari kama nchi kavu. Mtu aseme amen. Oh, haleluya. Ah, haleluya. Unaona nini mbele yako? Na kule nyuma kwenye umetoka unaona nini? Katika safari ya huduma,
Pale penye umetokea na penye uko na penye unaenda, unaona nini? Usione kushindwa, maana wakati utaona kushindwa hautafaulu.
Amen.
Usione kulemewa, usione kukata tamaa. Kula mbele kwenye unaenda, chora picha ya kwamba Mungu yuko na mimi na amesema niende. Nasema chora picha mbele yako ambaye inasema Mungu yuko nami na ameniamuru niende. Wanaonielewa watampa Yesu sadaka ya makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Swali la Mungu ni nzito sana. Mbona mnanililia? Waambie.
Bwana Yesu apewe sifa. Mbona mnanililia? Swali ni hilo tu. Mbona? Mbona?
Mbona? Mbona? Mbona? Sasa weka ikiwa ni wewe peke yako, mbona? Mungu anakuuliza mbona unanililia? Mbona?
Hauelewi hii. Sema na sauti,
Mbona?
Nalilia.
Nikuibie siri. Kuna vitu vyenye vimekaa mlima kwa maisha yako, hata uombe miaka 300 na riba baba baba, haitawahi toka. Itatoka kwa kukiri maneno ambayo watumishi wanakuambia. Haleluya. Haleluya. Mungu anamuuliza Musa, mbona unanililia? Mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haijalishi umefika mahali ambapo umekata tamaa namna gani. Haijalishi mambo yako yamekuwa magumu namna gani. Haijalishi unafika mahali unakata tamaa, unakuwa mnyonge kiasi gani.
Haijalishi kile ambacho ulikuwa umekitegemea hauoni kikienda mbele. Haijalishi watoto wako wamefukuzwa shule. Haijalishi ndani ya ndoa hiyo ulianza vizuri, leo imekuwa ni mgogoro kila mara. Ninachokwambia, suluhisho sio kutoka ndani ya ndoa. Suluhisho sio kuambia watoto watasoma. Suluhisho sio kusema ya kwamba hutaenda kanisani. Suluhisho ni kusonga mbele na kumtazamia Bwana. Nasema suluhisho ni kusonga mbele na Tazamia Bwana, hapo ndipo utapata ushindi wako, hapo ndipo utapata neema yako, hapo ndipo utapata baraka zako.
Amen.
Maana katika majaribu ndipo kuna baraka, katika majaribu ndipo kuna ushindi.
Amen. Amen. Yes.
Waliona bahari ya Shamu wakashindwa tutavukavukaje, lakini baada ya kusonga Bwana alifanya njia.
Amen.
Ukichukua hatua ya kusonga mbele, naye Bwana atatengeneza njia.
Amen.
Ninasema Bwana anakutengenezea njia ya kutoka ndani ya majaribu hayo. Bwana anakutengenezea njia ya kutoka kwa mateso hayo. Bwana anakutengenezea njia kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana anakutengenezea njia kwa ajili ya watoto. Bwana anakutengenezea njia kwa ajili ya masomo ya watoto wao. Ninasema anakutengenezea njia hata kwa ajili ya hiyo reli. Bwana anatengeneza njia. Ninasema Bwana anatengeneza njia. Usikate tamaa, songa mbele. Usikate tamaa, songa mbele. Usikate tamaa, songa mbele. Ninasema usikate tamaa, songa mbele.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haijalishi wamekutoka na mara ngapi, haijalishi wamekuangalia wanakutemea mate, haijalishi umefungiwa mlango mara ngapi. Bwana anasema endelea kuishi na tumaini lake, naye anatengeneza njia kwa ajili yako. Haijalishi mimba umeshika zikitoka ngapi, Bwana anasema endelea, utapata mtoto. Haijalishi maisha yamekuwa magumu namna gani, Bwana anasema endelea, endelea. Ninasema Bwana anasema endelea mbele, endelea mbele katika hali hizo, endelea mbele katika changamoto hiyo, endelea mbele katika magumu hayo, endelea mbele katika mateso hayo, nayo utaona ushindi wa Bwana. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Umeolewa, umeoa, ndoa sasa zimefika 3, imefika 5, wanakunyoshea vidole. Mwambie Bwana, ninatamani unipe wa kwangu, ndoa yangu ipate kusimama. Maana katika majaribu hayo ndio ndoa yako inaenda kusimama. Katika kuolewa huko ndoa yako inasimama. Ninasema ndoa yako itasimama. Nasema maisha yako itasimama.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Huyu naye ananuka umasikini. Ya. Kama hujaambiwa hivyo bado ungali na safari. Walikwambia hivyo? Kuna mwenye amesema unanuka umasikini. Mwingine anasema unanuka matatizo. Yaani mpaka vita imekuwa kwa ploti ya baridi yenye uelewi. Mtoto wako akienda kucheza na wajirani, unasikia kikatazo, usicheze na huyo, cheza na wa yule. Hai, hai. Sema hilo vazi ninavua kwa jina la Yesu.
Hilo basi nafua.
Amen, amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Kale kakanisa wanapiganga ngoma tu. Ai! Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu,
Ninajua ni mwaminifu
kazi ulioanza maishani mwangu, naamini utaimaliza.
maishani niamini utaimaliza.
Sitafa, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu,
Sitafa moyo, ninajua uliniita ni mwaminifu. Kazi uliyoanza maishani mwangu,
kazi ulioanza maishani mwangu, naamini utaimaliza.
naamini utaimaliza.
Mtu aseme amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Kuna mama mmoja alikuwa anapenda kupiga makofi kanisani. Hata waongee kitu si ya point, yeye anapiga makofi anasema amen. Napiga makofi anasema amen. Watu wakamwita mwenda wazimu, wakamwita mama wa kiherehere. Bwana Yesu atukuzwe. Kumbe mama huyu yuko na mzigo nyuma yake, anajua huu mzigo ni Yesu tu ndiye anaweza. Kwa hivyo ndani ya nyumba ya Bwana angefanya kila kitu Na bado tena kwa mahubiri, kwa kila kitu wangesemanga tu amen. Ungemsikia sauti yake kwa wote, ungesikia matendo yake kwa wote. Kuna mtu ana matendo, yani matendo ya kishindo. Mtu anaweza fanya kitu ikabaki ni matendo ya kishindo. Amen. Huyu mama mwenyewe anajua ni nini kinamsumbua, ametafuta msaada, wamemwombea, imeshindikana. Kumbe mtoto wake ni mwenda wazimu. Mwendawazimu huu mama amejaribu kuomba, wachungaji wamwombe, imeshindikana. Mama alikuwa na bidii kanisani ya kusemaga tu amen, hata waseme nini ni amen. Anapiga vigelegele kwa Bwana. Watu wanasema huyu mama anatokera, lakini yeye ndiye anayejua mzigo ambao unanisumbua ni gani. Yeye ndiye anayejua kinachoniumiza ni nini. Alisema kumbe katika moyo wake alikata kauli akasema, licha kwa mtoto wangu wa kipekee ni mwendo wazimu, haitanizuia kumtumikia Bwana. Bwana
Amen.
Mponye asimponye, mimi nitaendelea kumtumikia Bwana. Kwa hivyo alikuwa anasemaga tu amen.
Amen.
Kupanga viti anapanga, kupanguza kanisa anapanguza, kuleta maji analeta, lakini kazi yake kubwa ni amen.
Watu wakamwona kama mwenda wazimu.
Akaanza kukera wadada, tusichana tusichana tusichana.
Angalia jirani, kama ni msichana umwambie sisemi yeye. Bwana Yesu atukuzwe.
Mama akawa na shout mpaka wasichana wakaanza kumwavoid. Wamama ambao wangali wadogo wadogo, watoto wawili watatu wakaanza kumwavoid. Jumapili wakimpata kwa ile kona, wote wanahamia mbele. Wakipata mama hapa mbele, wanabaki huko nyuma. Hata mchungaji aseme wakuje mbele, wanakataa.
Siku moja, sema siku moja, sema siku moja,
Siku moja. Siku moja.
Wakati mama amezoea kawaida yake ya kupiga vigelegele na kusema amen,
aliona mtoto wake na mavazi tambara ameingia kanisani. Watu wakaona mwendo wazimu amekuja. Na kumbe Wakristo mkwangi mmeokoka. Eh? Ulize jirani, hii hapo ni ya ukweli au? Bwana Yesu atukuzwe.
watu wazuri wa misuli wakaingia, maana kijana alikuja straight mpaka karibu kwa madhabahu, wakamkamatia hapo juu kwa juu, wakaanza kurudisha nyuma.
Kijana akapaza sauti akamwambia, jameni, mimi sio mwendo wazimu, nimeregeshea fahamu zangu, nimekuja kumtafuta mama yangu.
Amen.
Kumbe huyo mama akisemaga amen, Mungu naye anashughulikia mtoto wake. Mtoto anaendelea kupona, mtoto anaendelea kukua vizuri.
Amen.
Wakati mtoto alikuja ale, hata kama mabaunzo alimkamata, mchungaji alisema mwacheni tuone kama kweli sio kichaa. Kijana akajieleza, ukichaa umeondoka. Wakaamurisha aoshwe, avalishwe mavazi, na mama akaendelea kumtukuza Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimeanza kukuambia kuna vitu hata uombe namna gani haviwezi vikaondoka. Vitu vingine vinataka ushangilie tu kwa ibada na viondoke. Vitu vingine vinataka ujitoe tu kwa ibada na viondoke.
Amen.
Vitu vingine vinataka tu Mungu aone moyo wako uko namna gani na viondoke.
Amen.
Amen, amen. Vitu vingine havihitaji maombi.
Na sisemi kama wale wengine, si mnawajua. Wanasema kuna mapepo mengine inastahili nini? Basi sio mimi sijasema hivi.
Amen. Kwa hivyo kama utajitoa kufanya kazi ya Bwana, na katika ujumbe huu wa leo ambao anasema uendelee mbele, ninajua kuna ushindi ambao utaupata.
Amen.
Ninajua wewe ni mwana ushindi, lakini sisemi ushindi hii, ninasema kuna ushindi utaupata wa Bwana. Nasema kuna baraka utaipata na kuna nguzo ya Bwana itasimama mbele yako. Nasema Bwana atakumulikia usiku na mchana, atakumulikia. Hata kama walikukataa kijijini, utaanza kuwa mtajika mahali pale. Hata kama walikutupa, wataanza kukutafuta, maana umeanza kusonga mbele, maana unaendelea mbele, maana unaendelea kumwita Bwana, naye Bwana anakujibu. Kama unaelewa sema amen.
Saidia kwambie jirani katika